Naitwa Joseph Mwasote, ukipenda naitwa China wa China, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya. Nishukuru mtangazaji na pia kuona umuhimu wa kunihoji swali hili ambalo leo ndio watu wanajadili na wanajiandaa kwenda Dar es Salaam, lakini na mimi niko safarini na kwenda Dar es Salaam. Ni kweli kesho tunakwenda kwenye maandamano, lakini rai yangu kwa watu wa Dar es Salaam, kesho tunategemea watupokee watu kutoka mikoani, lakini katika kutupokea kwetu tunahitaji watuunge mkono kwa sehemu kubwa, lakini waonyeshe kwamba Dar es Salaam ndio jicho, ndio mboni ya mikoa mingine. Tunahitaji kesho angalau washiriki watu wote bila kujali wafanyabiashara, wamachinga na watu wengine. Lakini pia nimeona nitumie fursa hii kuwaomba watu wa Dar es Salaam. Nimepitia barua ya jeshi la polisi, ina makando kando mengi ambayo inaonyesha kama kuna viashiria ambavyo vimetengenezwa kuharibu maandamano haya. Kwa hiyo rai yangu kwa watu wa Dar es Salaam wote ambao wanafanya biashara zao, wenye maduka, wanauza chai na watu wengine ambao wanafanya biashara zao za kuweka kama machinga, kwa kesho ni vizuri wakaziweka kwanza, wafunge maduka yao, wafunge biashara zao, tuongozane kwenye maandamano, tukimaliza warudi. Itatusaidia kuwafanya baadhi ya watu ambao wana nia ovu, lakini pia ambao wanatamaa kwanza kutamanishwa aidha kwa mkate au kwa kuona chombo cha mtu. Kwa ni vizuri kesho Dar es Salaam ikafunga biashara zote, tukaungana pamoja kupeleka ujumbe huu UN. Na sisi kesho tuko hapo, tutahakikisha tumefika. Lakini pia jeshi la polisi, nimeona lugha yao wanayoitumia. Sisi tumewaambia na wamesema wana nafasi ya kulinda, ni kazi ya kwao kuhakikisha wanatupatia ulinzi wa kutosha, na kama kuna mahala kutatokea uvunjifu, tunaomba atakayehusika na uvunjifu awajibike yeye, sio kurushia ya mambo kwa viongozi wa chama, kwa sababu maandamano ya kesho yanabeba aina ya watu wote. Kuna wafanyabiashara, kuna wakulima, kuna watu ambao hawana chama chochote, ni wote tutakuwa kwenye maandamano. Kwa hiyo isiwe ni kigezo cha kuhitaji Chadema iwajibike kwa kesho. Kesho tunaongoza maandamano yenye mchanganyiko wa watu tofauti. Kwa hiyo jeshi la polisi lijiandae kuhakikisha kila eneo kunakuwa salama. Sisi tutatoa ushirikiano, tukimwona mtu anaenda tofauti tutamkabidhi kwao, lakini jeshi la polisi lifanye kazi yake. Haya ndio machache ambayo kwa watu wa Dar es Salaam ninawaomba kesho washiriki wote. Hawa wanaofanya biashara ndogo ndogo kesho watulize, ili tumalize hili jukumu kwanza, tuipelekee kwanza CCM taarifa yake.
Okay, sasa wewe unazungumza ukiwa mahala hapa na unalizungumziaje swala la kwenda kuungana pamoja na viongozi wenzio kwa ajili ya kuhakikisha maandamano hayo yanakwenda kukamilika siku hiyo ya kesho?
Ni wengi wamenipigia simu kuuliza jambo hilo, lakini ukweli ni kwamba shughuli hii ya kesho imealika watu mbalimbali kutoka mikoani, japo si lazima kwamba chama kimetoa maelekezo kwa viongozi wote washiriki kule. Ni yule mtu ambaye anaweza akafika akashiriki pamoja na akarudi. Mimi kama kiongozi wa mkoa ninajua kabisa tukimaliza kesho baada ya hapo tunarudi haraka sana kujipanga kwa ajili ya majimbo yetu kwenye mikoa yetu kuanza maandamano, kwa maana ya maeneo yote kuanzia kwenye kata na vijiji huko chini. Sasa basi mimi niko njiani naelekea Dar es Salaam kesho, natamani na mimi niwepo pale, Mungu akipenda akitufikisha salama, tutakuwepo Dar es Salaam kuhakikisha tunafikisha ujumbe huu kwa pamoja. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tunaomba watu wa Dar es Salaam watupokee.
Lakini kulikuwa na sintofahamu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuamuru jeshi liende kufanya usafi tarehe 23 na 24 ya mwezi huu Januari. Wewe kama kiongozi ulifikiriaje hilo?
Kwanza bado sijui kama kesho kauli ya mkuu wa mkoa iko vile vile, kwa sababu sisi hatufanyi siasa na mkuu wa mkoa. Sisi tunafanya kazi na jeshi la polisi na ndio utaratibu. Sasa kama kesho kutakuwa na watu wanafagia, tutaingia nao wanafagia, sisi tunaendelea na maandamano, kwa sababu kauli yake mpaka dakika hii hajaikanusha. Kwa hiyo maana yake kesho tutakutana na hiyo biashara, na kama watakuwepo wanafagia. Lakini nachokumbuka ni kwamba mkuu wa majeshi alisema kwamba si kazi yetu ni kuhakikisha tunalinda nchi, labda kungekuwa tunaitwa kupigana huko tungeenda. Sasa sijui na siamini kama kesho watakuwepo, lakini kwa ujumla nadhani alikuwa amezungumza jambo ambalo Rais ya kumtuma kusema, na sisi tutamjua Chalamila, amekuwepo Mbeya kwa muda mrefu, ni mtu ambaye anakurupuka, analopoka, ni mtu anayeweka tu, anaweza akasema jambo lolote. Kwa hiyo nashukuru tu Chama cha Mapinduzi kimemzoea na kimemchukulia hivyo. Kwa hiyo sisi binafsi hatuna shida, tutaenda kupeleka ujumbe wetu kama tulivyopanga, na tunashukuru jeshi la polisi litahakikisha linalinda. Kama wanajeshi wako huku, wao watakaa huko, sisi tutapita huku. Kwa hiyo hatuna shida, tunashukuru kama watakuja kufanya usafi kesho.
Lakini taifa la Tanzania ni taifa lenye amani kwa jinsi inavyosemekana siku zote, na kweli tunaendelea kuiona amani ya Tanzania. Lakini unaona ni sawa kwa watumishi wa serikali au serikali kukinzana na taasisi za kisiasa?
Ndio haya mambo tumeshasema kwenye miswada mitatu kwamba tunahitaji mabadiliko ya katiba. Ni kwa sababu moja tu, kwa nini taasisi mbalimbali au vyombo vya dola vinamezwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa. Unapozungumza mkuu wa majeshi anapatikana kwa uteuzi wa rais. Unapozungumza jaji anapatikana kwa uteuzi wa rais. Unapozungumza wakuu wa mikoa na watu wengine wanapatikana kwa mfumo huo huo wa uteuzi wa rais. Sasa tunahitaji kufanya separate ya nani apatikane kwa taaluma ili akisimama asiingiliwe. Wanaingiliwa ni kwa sababu wanateuliwa na viongozi wa kisiasa. Sasa mwisho wa siku ndio leo tukasema pana, upo ulazima wa kuto kuingia kwenye uchaguzi mpaka tufanye reforms ya katiba mpya hii, katiba tulionayo, ili tutengeneze tume ya uchaguzi iliyo huru ambayo itatupelekea viongozi ambao watawajibika kwa watu, sio kuwajibika kwa mtu, kwa wananchi wenyewe.
Unahisi kubadilishwa kwa katiba kutavisaidia kiasi gani vyama vya upinzani?
Kuna mambo mawili. Kuna watu, kuna viongozi baadhi huwa ni dikteta. Sio kwamba katiba hii tunayoilalamikia haivunjwi, inavunjwa. Hata haya maandamano kulikuwa na viashiria vya kuivunja katiba, hata hii tulionayo. Njia pekee ambayo tunaweza tukaiamini na tutaitumia kuanzia hivi kesho tunayoanza hii, na ndio utakuwa mfumo tumeamua kuwaeleza. Labda nizungumze tu kwa kifupi kwamba kawaida kuongoza binadamu ni kazi ngumu duniani kote. Walichokifanya wenzetu ni kwamba ili uweze kuongoza watu ni lazima wakutane pamoja, wakubaliane, wakuambie tutataka tuongoze hivi, tuongoze hivi, tuongoze hivi. Na nchi yetu tulikubaliana kwamba katiba hii tumeikuta imesema tuongoze hivi, tuongoze hivi, tuongoze. Sasa kitokea viongozi wameshindwa kusimamia, inatakiwa waondoke madarakani. Sasa katiba hii ikipatikana mpya, inatakiwa isimamiwe na wananchi wenyewe, na kusimamia kwenyewe duniani kote ndio kama hii unavyosema, tukiona haufanyi vizuri, una kiburi, tunaamua sasa kufikisha ujumbe wote, tunasimama kwa pamoja. Ndio maana naomba Dar es Salaam kesho kufikisha ujumbe huu ndiyo njia pekee ya mtu yote anayevunja demokrasia kwenye nchi yake. Kwa hiyo tutatengeneza katiba mpya, atakayeivunja yale tuliyoyapitisha tutaamuka wote kwa pamoja kumpinga. Kwa hiyo njia pekee, na kifungu hiki nadhani kipo na kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo njia pekee ni wananchi kuamua sasa kwamba tutaamua miaka 5 umemaliza, utaondoka madarakani. Umeshindwa kuondoka, maandamano yatakuondoa.
Nini matamanio yako sasa katika swala zima la taasisi za kisiasa?
Matamanio yangu ni kuona mwendelezo wa jeshi la polisi, hiki kilichofanyika jana, kufanya mazungumzo na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani na kukubaliana yale ambayo tunadhani yapo yaliyoumizwa kwenye jeshi la polisi, lakini yapo kwetu. Lakini ukweli jeshi la polisi limeheshimu katiba yetu pamoja kwamba ina mapungufu kwa mara ya kwanza. Ndio matamanio yangu kuiona serikali ya Samia inakwenda kuhakikisha inaheshimu katiba tulionayo na inatupeleka kwenye katiba mpya ambayo Watanzania wanataka. Asante.
Kwa nyongeza utambulisho wako.
Mimi naitwa China wa China, ukipenda kuniita kwingine wanaita Joseph Mwasote. Yote ni majina yangu. Mimi ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya na makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa mikoa mitano. Kwa hiyo kesho tuko Dar es Salaam tunakiwasha, napanda gari, Mungu akijali anarudi kesho kutwa, niko kuandaa majimbo yangu 7 kwa ajili ya maandamano.